Kwa hawa simba hawezi kudhuru. Akaenda kwa kina Meshaki, Shadraki na Abednego. Alikuwa anaweza kuwazuia wasiingie kwenye tanuru ya moto, lakini aliwaacha wakatumbukizwa. Walipotumbukizwa moto ukiwa unawaka, akaenda akawaambia Shadraka, Meshaki na Abednego, mimi ni ule moto ulao. Kwa hiyo hao wamechochea mara saba, twende tukale kiyoyozi kwenye huu moto. Na ili kuonyesha sense of purpose, kusudi lao kuwepo, akaingia mle ndani. Angalia mfalme alipokuja, alishangaa akawaambia, mko hai? Akasema sasa na kila mtu amsujudie Mungu akina Shadraka na Meshaki na Abednego. 20 na 24, Mungu ajitokeze akutolee wewe mfano kwenye familia yako, akutolee wewe mfano kwenye biashara yako, akutolee wewe mfano kwenye jamii unayotoka. Wale waliokudharau wakungoje 2024, maana umejua kusudi lako la kuwepo. Simama kwa miguu yako tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya kusema na watoto wako hawa walio wengi dunia nzima. Umesema nao neno ambalo umelituma kwa majira haya ya mwisho wa mwaka. Ulijua mahali ambapo wanapita na ulijua wanahitaji neno la kifalme la kuwaambia juu ya kusudi lao la kuwepo. Lakini haikutosha hivyo tu Bwana, umekuja leo kuambia waondoke mahali walipokaa kwenye huzuni ya muda mrefu, maana ndani yao wanayo nuru ya kuangaza na mataifa. Na ndipo sasa Bwana, ninapowaombea asubuhi ya leo, watoto wako hao wakajazwe na nguvu yako. Uendelee kuachilia neema yako kwa wale ambao wako mataifa mbalimbali, nao pia wajue liko kusudi lao la kuwepo kwenye mataifa hayo ambayo umewapa kuwepo. Asante kwa sababu Mungu utawaonyesha yale yawapasayo kuyatenda. Asante Mungu kwa sababu utasema nao. Asante Mungu kwa sababu utaachilia neno lako na kulituma kwa wiki hii na kuwatoa kwenye uangamivu ambao umewashikilia kwa muda mrefu. Na hiyo neema yako Bwana ikawafunike tangu sasa na daima, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mwokozi wetu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi tena ya shangwe. Tuonane baadaye jioni.
Mungu akubariki sana. Makofi mengi tena ya shangwe kabisa. Mungu akubariki sana mwanangu Elton kwa